Na mtazamaji, ni asubuhi njema ya Jumatatu tarehe 18 mwezi huu wa tatu mwaka ni 2024, nikitumai kwamba wikendi yako imekuwa ya kufana. Ujambo na karibu tukaweze kuangazia taarifa za TV Magharibi asubuhi. Niite Branford Namure. Tuanze taarifa hizi na taarifa kutoka kaunti ya Bungoma ambapo mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amewataka wasimamizi wa bodi za kitaifa za nafaka NCPB kuhakikisha wanatoa mbolea ya bei nafuu kwa wakulima kwa wakati ili kuwapa nafasi bora ya kujipanga msimu huu wa upanzi. Akihutubu kwenye hafla ya kuchangisha fedha kwa vikundi mbalimbali eneo la Makuselo, eneo bunge la Webuye Mashariki, hafla iliyoandaliwa na viongozi wa Azimio la Umoja kaunti ya Bungoma, Barasa amesikitikia masaibu wanaopitia wakulima wanapoenda kununua mbolea hiyo. Hata hivyo, mbunge wa Bumula Jack Wanami Wamboka alitumia fursa hiyo kuishtumu serikali kwa kuongeza ushuru na kupandisha gharama ya juu ya maisha.
Saa hii ni mfumo wa kupanda, kupalilia mashamba na kupanda. Ile mbolea ambayo serikali ilete ya shilingi 2,500, nataka kuambia yule ambaye anasimamia NCPB, ule mahali anaisikia kwamba hatutaki hii matatizo ya ukosefu wa mbolea ambayo mwananchi anatafuta ili anunue hiyo mbolea aende apande nayo mahindi. Tunataka tuwe na mbolea ya kutosha ili mwananchi ambaye hako hapo Bungoma apate nafasi ya kupata mbolea ya bei rahisi ili iweze kumsaidia kusonga mbele.
Hapa tukiwa nimepitia hii barabara hii ya Misikhu Brigedia, kila mara rais akikuja huku analonji hiyo barabara, akikuja analonjia huku, anaenda Tongaren analonjia huko, akikuja hapo katikati analonjia hapo. Amekuwa tu mtu ya kulonji kulonji kulonji, na hawa ndugu zetu wa Kenya Kwanza wanapiga makofi. Mimi naumia sana wakati tuko huko bunge, roho inaniuma wakiandika watu wa Kenya Police, watu wa Army, watu wa TSC, watoto wetu waligraduate 2010, wengine hata 205, mpaka leo hawana kazi, na hao watu wanagawania mabarua huko bunge kwa magoti. Utapata mtu amepata barua 50, mwingine amepata 100. Sisi huku kwetu kutoka huko kwanza mahali ndugu yangu wako mpaka huko chini, barua hazifiki hata ni.
My party, my choice. Hakuna shida. Mambo ya siasa wacha kando parties, tusaidie hao watu. Au namna gani? Ati mimi sijui Azimio, mimi Ford Kenya. Ford Kenya is the oldest party in this country. So kwa hivyo hiyo tuwachane hiyo, tuwasaidie watu wetu, tufanye kazi pamoja. Sasa hata Mheshimiwa Didmus yuko hapa, hatutauliza chama gani, lakini amekuja kama kijana wetu wa wapi, wa Bungoma.
Pan paper iliuzwa, wakatuletea mkora kabisa, mkora, mkora wa ajabu. That man does not even, huyo mtu hatakani kuishi hapa Kenya, anaitwa Rai. Akashikana na viongozi wetu hapa, wakaenda wakauza pan paper kwa bei ambayo haionekani. Ikaenda wakatudanganya, tunakuja inaanza kufanya kazi, hakuna. Wakauza Kitinda, ikaenda. Malakisi Jirani ikaenda. Tulikuwa na BAT huko Bumula ikaenda. Mastermind ikaenda. Imebaki sasa Nzoia. Wakikuja hapa wanatuambia sukari haifanyi mzuri, hii kiwanda tuuze. Wakienda Kericho kwao wanajenga kiwanda mpya mpya. Mjinga akierevuka mwerevu yuna shaka.